Baba Mwadhama Protas Rugambwa, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais aliyemaliza muda wake, wapendwa mababa maaskofu, mapadre, watawa mlioko hapa wa kike na wa kiume, na ndugu waumini, tumsifu Yesu Kristo. Kama tulivyotangaziwa, baraza kama mapokeo baada ya wale viongozi kumaliza muda wao, basi jukumu tumepewa sisi au tumeombwa au kuwezeshwa kwamba tuchukue wajibu sasa wa uongozi. Uongozi mpya unavyoanza, kila mara watu wana mategemeo yao na matarajio yao, lakini itoshe tu kusema kwamba kanisa kama kanisa ni sawa, ni taasisi, lakini kiongozi wake ni Kristo mwenyewe ambaye ni kichwa. Sisi ni mwili wa kanisa. Kabla ya matoleo kuna sala, kila mara tunasali, ingawa haitangazwi moja kwa moja. Padri anasema, E Mungu, wewe uliyekubali kushiriki ubinadamu wetu, utushirikishe umungu wako. Kama rais aliyemaliza muda wake na kiongozi wa ibada yetu leo alivyoeleza kwamba jukumu kubwa la kanisa ni kutangaza ufalme wa Mungu, basi na kumfanya huyu ambaye yuko ndani ya kanisa awe mtakatifu. Nafikiri bila kupoteza hiyo dira, tumombe Mungu kwanza tutimize huo wajibu sisi wachungaji wakuu, lakini pia kila mmoja wetu kuna ile hali ya kuvutwa, lakini hapo pia huwezi kumkomboa mwanadamu kiroho bila kuangalia hali yake ya mwili. Ndio maana kanisa linajishughulisha na mambo mengine ya elimu, mambo ya afya, lakini tunahitaji pia kwa ajili yetu. Na tuko kwenye makao makuu ya Baraza la Maaskofu. Mafanikio makubwa ya baraza, sisi sawa ni uongozi wa juu, inategemea secretariat ambaye wako hapa mapadri mbele. Tunaye katibu mkuu, akina msaidizi wake na mapadri wengine na nyinyi wengine ambao mko kwenye secretariat. Kwanza ninawashukuru sana kwa kazi mliofanya mpaka sasa, lakini ni wazi kwamba ili baraza liendelee kufanya vizuri kazi yake, bado tutahitaji kujitoa sadaka kwenu tukishirikiana sisi sote. Lakini hayo yote itakuwa ngumu, mafanikio yake yatakuwa magumu bila tukimweka Kristo pembeni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni wa kwanza kama kiongozi wa ibada alivyotuongoza. Basi tunaomba sala zenu, pamoja na kuwa mna wajibu wa kujiombea nyinyi, kuombea uongozi mpya, kuombea baraza na kuliombea kanisa letu. Nashukuru uongozi uliomaliza muda wake, nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Kila mara nafikiri viongozi wapya wanapongezwa, lakini kimsingi mimi nafikiri wangepaswa kupongezwa wale waliomaliza muda wao, kwa sababu wamefanya kazi kubwa na wamemaliza. Baba Nyaisonga, tunakupongeza kama rais wetu wa baraza aliyemaliza muda wake na aliyekuwa msaidizi wako Askofu Flavian Kassala, askofu wa Geita, kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya. Lakini pia bado tutahitaji ushirikiano, tutahitaji maelekezo, tutaendelea kubisha hodi Mtakapohitaji mwongozo, na tunaomba ushirikiano wenu nyinyi nyote, lakini kubwa zaidi hilo la sala. Asanteni sana na Mungu awabariki.